Kuna wazazi ambao watoto wao waliwalea vizuri, na wale watoto wakaanza kuonekana wanaweza kawa faida kwa wazazi, na majirani na watu wengine wenye nia mbaya wakaona watoto wa fulani na watoto wa fulani baada ya muda watakuwa msaada mkubwa kwa wazazi wao. Wivu kainuka. Walichofanya, wakatumia nguvu za giza kuwakimbiza wale watoto. Wakahama manyumbani mwao, wakakimbilia mikoa mingine, na kule waliko nako wanataabika kwa mateso, hakuna cha kushika. Wazazi wanawatafuta hata hawajui mtoto ameenda wapi. Sasa mbona mtoto wangu alikuwa na akili nzuri, nini kimempata jamani? Watu wa karibu na wewe, sio wote ni wabaya, wachache waliona wivu juu ya watoto wako, wakawatumia nguvu za giza ili usije ukawafaidi watoto wako. Na wale watoto mahali walipo, iwe ni wajana wa kike au wa kiume, wanataabika, hawajui wafanye nini, na kurudi nyumbani inakuwa ngumu, maana wamefungwa. Na wao na shetani wao wanasema hawatawasaidia, hata kama wamezaa tutaona hawatawasaidia. Kwa hiyo watoto wa watu wanataabika, wamewakimbiza kwa nguvu za giza. Mungu amenipa kibali, saa ya maombi tawaita hao watoto wako. Haijalishi ni watu wazima sasa, nitawaita. Na Mungu atashuka kuwafungua mahali walipo. Watarudi nyumbani na watakuwa faida. Na wale ambao wanafanya kazi mbali, waliwasahau watoto wao, Mungu atawarudisha kuwasaidia wazazi wao. Watarudi na watakuwa watu wa baraka. Ndipo utajua Mungu anaanza kuipigania Mwanza. Na watu wengi wamezuiliwa baraka zao kwa njia ya uchawi, wamezuiliwa vibali vyao. Ulianza vizuri, baada ya muda kila kitu kika collapse, kila kitu kikaanguka, uchumi ukaanguka, yakabaki magonjwa. Watu wengi wanateswa kwa njia ya magonjwa, na ili lengo lao ni kwamba uchumi wao uharibike. Maana chochote ulichokikusanya unapeleka kwenye ugonjwa, alafu hauponi. Magonjwa mengine ni kwa sababu wamelogwa. Unakuta watu wana pressure isiyoisha, wengine wametumiwa majini ili wafe na hiyo pressure. Awaye aliye na pressure, ambaye amelogwa ama ametumiwa majini, wakati tunapoomba mahali hapa, majini yatafyetuka na pressure zitaondoka na wale watu watakaa salama. Sio kila mtu aliye na pressure ndio hali tu ya kawaida. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu kuzimu imeabudiwa Mwanza, ikawa na nguvu ya maajenti. Maajenti Mwanza wakawa na nguvu ya kufanya decision ya maisha ya watu. Ndio maana Mungu amenipa vitu hivi ili uelewe kwamba si kila mtu ambao unamuona amedhoofishwa, ana mateso, uchumi unaharibika, lakini nchi ni nzuri, eneo ni mazuri, watu wanajitahidi. Wengine watoto wao wameharibiwa, wako nyumbani hawaolewi na wanataabika. Unajua mtoto wa kike akifikia umri wa kuolewa, kama Biblia inavyosema, anapaswa kufanyaje? Anapaswa kuolewa. Kijana akifikia umri wa kuoa, ikifikia, Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Ikifikia ule wakati, kijana anapaswa kuoa. Lakini vijana wengi wa kike Mwanza waliharibiwa, hawaolewi, wanajitunza mpaka wanachoka, wanalegeza masharti, na wakilegeza masharti wanazalishwa, na wanapozalishwa hawaolewi. Inauma sana, hasa kwa wazazi.
Wanapoangalia watoto wao wanatamani wapate wakwe, wapate vijana wenzao, lakini binti amesoma, binti amejitunza, haolewi. Ni jambo zuri au ni baya? Wewe unaweza kaona ni rahisi. Unaweza kaona rahisi kwa wenzako, ngoja litokee kwako. Usipoangalia unasema wewe uongeagi na wenzako huko vizuri nini? Unakaa na mimi, umekuwa mama mzima hapo, nakaa na wanaanza kugombana huko. Lengo lake anataka mzazi huyo mtoto aolewe, lakini sasa ajipeleke, amelogwa. Na kuambia kama hujaolewa unakwenda kufunguliwa na kuolewa kwa jina la Yesu. Hata kama umri umepita, Mungu anafanya njia mahali hakuna. Mungu anafanya njia mahali hakuna nini? Na italeta heshima na baraka kwa wazazi wako. Na kuna vijana wengine ambao wamelogwa kwa sababu ya anga la Mwanza. Wao hawaoi, na wakioa hawakai na wake zao. Wamevurugwa fahamu zao. Anakaa baada ya muda akimwangalia mke wake anaona kama hajachagua vizuri. Mbona sasa anatembea kama sanduku la posta? Mbona mwanzo alikuwa anatembea kama highway? Kitu kinamvuruga kichwa. Kwa anachofanya anamzalisha, anamwacha. Baada ya muda anapata mwingine. Kwa hiyo yeye ni mbegu ambayo anazaa hapa watoto anaacha. Anasema huyu ana makosa fulani. Kumbe amelogwa. Hata vijana wetu watafunguliwa, kuzimu haina nafasi juu ya Mwanza. Na wengine wamefanya namna hiyo, mwisho wakapata ukimwi wakafa. Mbaya zaidi, wazazi kinawauma kwa sababu wamekufa hawana boma. Wameacha hakuna mji. Na wazazi miaka imeenda, walianza kuwategemea. Kijana hana msimamo, hana msingi. Yeye ni kuoa na kuacha. Unaambiwa hapa anazaa na huyu, pale amezaa na yule. Na yule mtoto unaambiwa na ya kijana yako. Baada ya muda anakufa. Watoto wako huko, nani wa kuwatunza? Kuzimu ni hali inaharibu wana wa Mungu. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu alinipa kama matokeo ya kuzimu iliyoabudiwa miaka mingi Mwanza. Nini inachofanya? Umeelewa kitu nasema? Wengine wametoa ndugu zao kuwa mazezeta nilivyosema nyuma, na wengine ili wapate vyeo makazini mwao, kwenye ngazi zao. Wanaona cheo kupata kwa njia ya kawaida ni ngumu, mpaka watoe kafara. Mwanadamu huyu atakwenda kuishia wapi? Yaani haoni sababu, haoni uchungu kumuua mwenzake ili apate cheo. Wangapi walikuwa na cheo leo hawana? Hebu uliza tangia enzi ya rais wa kwanza anaitwa Nyerere. Wale walioongoza taifa hili enzi ile wapo? Kama wapo ni wamezeka, ni watu wazima, wanahitaji kutunzwa. Nao walikuwa na vyeo, walikuwa na sauti, leo wako wapi? Wengi wanatafuta cheo cha sasa hivi. Sikiliza, shetani anakudanganya. Baada ya muda mchache itakuwa aibu, na hiyo laana utaitupia wapi? Wengine wametoa ndugu zao, wengine wametoa wafanyakazi wao, wengine wametoa washirika wao ili kujifunika, ili usigundulike. Angalia sehemu kubwa ya Mwanza, kuna watu walikuwa wanapata ujauzito. Mtu ameolewa na mji wake, wamepanga na mume wake, bwana tupate watoto mmoja, wawili, watano, sita. Wanapopata ujauzito, baada ya muda wengine mimba inatoka, ama mwingine mimba inapotelea tumboni. Takwambia uchawi wa mwanzo ulivyo. Kuzimu na maajenti wake walitumia njia hiyo kutoa kafara wa mama wajawazito. Mimba ipotee kule. Inapopotea unashangaa mimba imeenda wapi? Mtu anaweza kablidi siku moja mbili, mimba imeisha. Mimba ilikuwa kubwa, imeenda wapi? Ndivyo ambavyo ni mbinu ya kuzimu ya watu ambao wanafanikishwa kuwa matajiri, wanatoa kafara kwa njia ya kichawi. Na wamama wengi unakuta mimba zimeharibika ama mimba imepotea.
Na jambo hilo limefanyika muda mrefu, na ikafika mahali watu mimba zinatoka tu, zinaharibika, haribika, watu wanaanza kuteseka, wengine wanaenda kwa hao waganga, wakuta ndio iliharibika, hakuna kupata mtoto. Nasema kama walikuwa wanaharibu mimba yako, wameitoa kafara watoto wako ili watajirike. Sikiliza, unaweza usielewe mambo ya kiroho, lakini nataka nikwambie, niko hapa, baada ya maombi ya jioni ya leo, mimba zitaenda kupatikana na watoto tazaa miezi 9. Mungu anasema ifike wakati wa kuzalisha, nisizalishe. Mapenzi ya Mungu ni watu kama ameolewa na anapopata ujauzito lazima ulete matunda ya uzao. Hebu sema amina kama unanielewa. Mambo haya nimeyaleta kama ya msingi mbele yako, na mambo mengi ambayo nitaendelea Mungu kunipa, lakini ili uelewe jinsi ambavyo shetani alipoabudiwa ama kuzimu ilipopata nguvu Mwanza. Ilipataje nguvu? Kwa sababu watu walitoa kafara sana. Ndio maana kuzimu ina nguvu Mwanza, lakini Mungu anaenda kuiharibu kuzimu Mwanza. Mungu anasema usiabudu kitu chochote kilicho juu wala kilicho chini, majini wala kwenye nyota wala nini. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Uweza wake unapita nguvu za waganga, unapita nguvu zozote za wachawi, unapita kila ufalme wowote. Ufalme wake ni ufalme wa kuogopwa. Biblia inasema Mungu ni Mungu moto ulao. Kwa hiyo aliyekuja kwenye viwanja hivi, nataka nikupe hongera. Hujapoteza mwaya, haujapoteza. Utaona na ndugu zako wakikombolewa. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ya Mungu mwenyewe kuitetea Mwanza. Na maadui wengi wananisikilizia pembeni, wanasema huyu jamaa anakuja kufanyaje? Mimi nakuja kama hujakaa sawa, oho, daraja la moto linakuja kwako. Nani asiyependa maisha mazuri? Nani asiyependa maisha mazuri? Shetani ameharibu watu. Shetani ameletea watu magonjwa, ameletea watu ulemavu. Mwanzo ulikuwa unafanya vitu vyako vizuri, amekuletea mbaya zaidi, amekuletea ulemavu wa ufahamu. Unapanga vitu haviendi, hufanikiwi. Nani asiyependa kitu kizuri? Nani asiyetaka heshima? Lakini wengine wamefanya wengine wasipate heshima.